Naam, tumerejea tena na tena mtazamaji kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Karibu katika sehemu ya pili ya mahojiano ambapo ndani ya studio tumewaalika wageni wetu hapa ambao tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu ya kwamba ni chama ambacho kimeendelea kushika dola mpaka hivi sasa, chama ambacho tumeshuhudia maendeleo kwa nchi yetu ya Tanzania, na sherehe rasmi za maadhimisho ya miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi itafanyika tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu. Lakini kuanzia nafasi ya ngazi ya shina mpaka taifa kumekuwa kuna namna mbalimbali ambao makada wa Chama cha Mapinduzi lakini pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakisherekea katika kuelekea kuadhimisha miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tumeshuhudia kuna wengine wakiendelea kutunza mazingira kwa kupanda miti, lakini wengine kusaidia watu mbalimbali, lakini wengine wanapita mtaani kujua ni changamoto gani ambazo wananchi wanazipitia, lakini pia kwa nafasi yao wanaweza kuzitatua. Lengo ni kuona namna gani chama hiki kinajiimarisha kwa wananchi, kinakuwa karibu kabisa na wananchi katika masuala mbalimbali ambayo yanahusu jamii. Na kama ambavyo nafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kinaamini kule kwenye shina kule ndio Chama cha Mapinduzi kwenyewe, kwa sababu niko na makada hapa, nadhani kama tutakuwa nakosea unasema hapo Mwakapotela unakosea. Ni furaha kweli kweli leo hii kuwa na wageni wangu. Nitumie nafasi hii kuanza kuwatambulisha. Tuko na Sinza Godigodi, huu ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Karibu sana Sinza Godigodi.
Asante sana.
Lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi hapa nchini Tanzania.
Na
Lakini tuko na Sai Samba ambaye ni katibu wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke. Karibu sana Sai Samba.
Asante sana mwandishi. Asante sana Mwakapotela.
Ni furaha kweli kweli kwa sababu tumeona ni kwa namna gani chama hiki pia kimekuwa kikilea vijana, kuwatengeneza vijana katika nafasi mbalimbali ya uongozi ili waweze kwenda kushika, na tumeona wameruhusu vijana hivi sasa hata bungeni kule tumeona wapo, na sisi sasa vijana tukasema sawa. Unajua mawazo ya wale vijana wa karne ile, tukasema ni kweli waendelee kusemewa na changamoto, waendelee kusemea changamoto za vijana wa saizi? Hapana, chama kikasema tuongeze ushiriki wa vijana, ni jambo zuri kweli kweli. Naam, tuanze na Sinza Godigodi hapa. Miaka 49 Chama cha Mapinduzi. Sinza Godigodi kama ni mtu mzima,
Yeah.
yeah, mtu mzima.
mtu mzima hivi sasa, na kwenye masuala ya kazi huku anakaribia kustaafu.
Ah.
Staff.
Yes, kama miaka 6 kustaafu kwa hiari, miaka 11 kwa mujibu wa sheria.
Abakiza miaka 6, kuna kustaafu kule kwa hiari, lakini kuna kustaafu kule kwa mujibu. Ndio. Na unajua kuna vijana Gen Z ambao wenyewe wamekuta Chama cha Mapinduzi, na tunafahamu kwamba tunaambiwa vijana wanapaswa kufahamu historia, wanapaswa kufahamu historia ya siasa imeanzia wapi, tumefikia hapa.
Yeah.
Labda kwa haraka haraka tupitishe kidogo kuifahamu historia ya chama hiki, Chama cha Mapinduzi ambacho kimeendelea kushika dola.
Okay. Nashukuru sana. Awali nashukuru kwa mwaliko huu kuja kujadili mada muhimu kabisa ya miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi.
Shukrani sana.
Unasema kama hujui ulikotoka unaweza usijue wapi unakoelekea.
Unaelekea au utapotea kabisa.
Utapotea kwa sababu utaulizwa uko wapi hapa, usijue. Kwa lazima kwanza ujue umetoka wapi, uko wapi na unakwenda wapi.
Ndio. Ndio.
Kihistoria Chama cha Mapinduzi ni chama cha ukombozi kwa sababu kinatokana na vyama vya ukombozi tano ambayo ilipambania uhuru wa Tanganyika tukaupata tarehe 9 Disemba 61, lakini vile vile chama cha Afro Shirazi ambacho kilimng'oa Sultani Jamshidi tarehe 12 Januari 1964 mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo vyama hivi viwili ambao vilikuwa na mashirikiano ya muda mrefu ambapo chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lakini na Mwalimu na Sheikh Abeid Amani Karume kule Zanzibar walikuwa na mashirikiano ya muda mrefu pamoja na makada wengine wa vyama hivi.
Ndio.
Hata ukiangalia historia, wakati Afro Shirazi Party inaanzishwa mwaka 57, Mwalimu alialikwa kule Zanzibar wakati inaanzishwa.
Ndio.
Kwa hiyo utagundua kwamba walikuwa na mashirikiano hata kabla ya uhuru. Kipindi cha harakati za kupambania uhuru walikuwa wakishirikiana kisiasa na vile vile katika masuala mengine ya kijamii.
Ndio.
Kwa hiyo ni chama ambacho kina historia ya ukombozi.
Ndio.
Kwa hiyo tumekwenda 64 kama nchi hizi jamhuri mbili ambazo zilikuwa na mamlaka kamili, Tanganyika na Zanzibar, zikaungana, ambazo kwa kweli kama zilipave the way, zilifungua njia kuelekea mwaka 77 ambapo pia tukaja kuunganisha hivi vyama viwili. Haikuwa bahati kwamba Mzee Karume aliondoka mapema mwaka 72 kabla ya kuunganisha TANU na ASP, lakini alikuwepo aliyepokea urais kule Zanzibar, Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi. Kwa hiyo mwaka 77 tuliweza kuunganisha chama cha TANU na Afro Shirazi na kuundwa sasa CCM tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977, na sasa tunaadhimisha miaka 49. Hivi vyama viwili ni vyama ambavyo vilikuwa vina mrengo ama itikadi ya kijamaa, na ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kuviunganisha. Ilikuwa ukimwangalia muasisi wa Afro Shirazi Mzee Karume alikuwa mjamaa majumui, lakini vile vile Mwalimu na wenzake. Najua Mwalimu amekuwa rais wa TANU mwaka 1955. Kumbuka kabla ya hapo alikuwa mwalimu pale St Francis College Pugu, sasa hivi Pugu Sekondari. Alipochaguliwa na akaambiwa achague, je, ataendelea na ualimu au ataendelea na siasa, atafanya siasa? Akachagua kuwa kufanya siasa, kuongeza nguvu katika kupambania uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo naye alikuwa ni mjamaa, yani watu ambao ukisema ujamaa ama mjamaa yoyote duniani anaamini katika usawa wa binadamu.
Ndio.
Lakini sio kila anayeamini katika usawa wa binadamu ni mjamaa. Nafikiri hiyo lazima niwe kuweka vizuri. Hata mabwanyenye, mabepari pia wanaamini katika usawa wa binadamu, lakini si usawa huo unaohubiriwa na ujamaa. Ujamaa unakwenda mbele zaidi. Ubepari wenyewe unaamini usawa zaidi mbele ya sheria, equal rights before the law. Lakini ujamaa wenyewe unajikita zaidi kwenye kitu inaitwa social justice, haki jamii. Kwa hiyo hivi vyama viwili vilikuwa na vinapigania, ukiangalia napambania usawa kule Afro Shirazi, kule Zanzibar kina Karume, huku Mwalimu nao tunapambana kwamba unyonyaji, kukata mirija ya unyonyaji. Na ndio maana kulikuwa kuna ile kauli tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Sasa tunataka mapinduzi yatakayotufanya tusionewe tena, tusipuuzwe tena na wala tusinyonywe tena. Kwa hiyo unaona kwamba walikuwa ni fikra za usawa, fikra za ujamaa. Ndio maana ikawa ni rahisi kuviunganisha hivi vyama. Kwa hiyo CCM ni chama cha kijamaa kinachoamini katika usawa wa binadamu. Huko mbele tutaangalia kwamba mambo mengi yanayofanyika haya ni matokeo ya msingi uliojengwa wa misingi ya usawa wa binadamu. Kwa hiyo labda kwa utangulizi kwamba tumetoka wapi, itikadi ya chama hiki, misingi yake.
Ndio.
Ukiangalia imani ya Chama cha Mapinduzi inaamini binadamu wote ni sawa, nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu kwa faida yangu au ya mtu mwingine yoyote, siwe ndugu, jamaa, mke wangu, mume wangu. Nitashirikiana wenzangu wote kujenga nchi yangu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu hizo actually Chama cha Mapinduzi kilichukua kutoka kwenye zile ahadi 10 za mwanatano ambazo zilibuniwa mwaka 1962 na Baba wa Taifa.
Hiyo ni misingi. Ndio.
Kwa hiyo zilichukuliwa kama imani ya Chama cha Mapinduzi kwamba inaamini katika usawa. Sasa zimedadavuliwa vizuri kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Sawa sawa. Ndio.
Na.
Nije kwako Sai Samba.
Hili neno usawa limekuwa likitumika sana. Unadhani kwa nini Chama cha Mapinduzi kilianza kusema tunaamini kwamba binadamu wote ni sawa?
Okay, kwanza nimpongeze mwenzangu kwa namna ambavyo wameelezea historia kidogo ya chama chetu.
Ndiyo.
Mimi niseme tu kwamba neno usawa lilitokana na kwamba chama chetu kilitaka kuonyesha njia kwamba ni chama kinachoamini binadamu wote tuko sahihi, yaani bila kujali ufupi, kabila yake, lakini tuliona kwamba tukiweka msingi wa usawa kwa pamoja, tutaheshimiana, tutathamini utu wa kila mmoja, tutajali. Kuna mahara jamii inahitaji sana kuwa na kitu kinachoitwa umoja katika nyanja mbalimbali.
Ndiyo.
Kwa hiyo unapotamka usawa, maanake tuwe wamoja katika misingi tunayoiamini ili tuweze kupiga hatua katika familia, katika taifa, na mambo mbalimbali yanayoonekana mbele yetu. Na tunaamini kwamba lazima tuwe sawa ili angalau mimi wewe siwezi kukupuuza mwandishi wangu kwa sababu naamini wewe uko sawa na mimi. Pamoja na kwamba wewe ni kabila tofauti na mimi kabila tofauti, lakini naamini kupitia usawa wetu mimi na wewe tunaweza tukatengeneza jambo ambalo linaweza likaleta faida kubwa kwenye nchi, kwenye jamii yetu, faida kubwa ndani ya taasisi yetu.
Sawa sawa.
Labda kwa nyongeza hapo kwenye usawa, Mwalimu Nyerere alikuwa pia ni mshairi.
Ndiyo. Yeah.
Ameandika mashairi mengi sana.
Mengi sana yani.
Na alikuwa mengine anatumia njia inaitwa ya kujidadisi, Socratic method. Anasema, anajiuliza, hivi ni kweli binadamu wote ni sawa? Hivi ukimtazama Fatuma na Athumani wako sawa? Mbona mmoja ni mweupe, mwingine pengine mwingine na jinsi ya kike, mwingine mwanaume, inakuwa inawezekana vipi huu sawa? Ndiposa akaja na ile mfano akasema, ukichukua sarafu ya shilingi 500, coin shilingi 500 na note ya shilingi 500, akasema hazifanani. Nyingine unaona ni silver, nyingine ni kama karatasi, lakini zote ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 500. Kwa hiyo kinachofanya Fatuma na Athumani wawe wafanane kwamba hawa wote ni sawa, ni ile thamani ya ubinadamu wao, utu wao ni moja. Wanatofautiana jinsi, wanatofautiana urefu, ufupi kama ulivyosema, lakini thamani ya ubinadamu, thamani ya utu wao ni moja. Shilingi 500 ya silver na 500 ya noti hazifanani, lakini zote ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 500. Kwa hiyo ndio usawa ambao unajadiliwa kwenye ujamaa, kwamba usawa wa haki jamii zaidi. Yani mimi labda na wewe kwenye jamii, bila kujali vipato vyetu, bila kujali kwamba huyu anacho huyu hana, kwamba wote tunachukuliwa kwamba wote ni sawa, tuna haki sawa katika jamii.
Sinza Godigodi, umezungumza hapa kwenye ahadi za wanachama, binadamu wote ni sawa, rushwa, umetumia neno mwiko,
Yeah. Yes. Adui wa haki.
adui. Kuna lingine hapa ambalo umeongezea, nikumbushe kidogo.
Nimesema rushwa ni binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni adui wa haki.
Nitajitolea nafsi yangu kuondoa ujinga, umaskini, maradhi na dhuluma.
Anayeambiwa haya ni nani?
Hizo ni ahadi za wanachama.
Kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kila mwanachama, yes, anakula kiapo.
Ndio. Sawa. Nchi hii imetoka tumeanza mfumo wa vyama vingi, Chama cha Mapinduzi ndio kimeendelea kushika dola mpaka leo kimezidi kushika dola. Hiki chama kinaishi hayo?
Swala msingi sana. Chama kama ukizungumzia chama maana yake ni wanachama sasa, sio kwamba maana yake hakuna mwezi kusema kwamba hiki kwamba pengine kuna lidude fulani ndio chama alafu kuna wanachama huku pia. Kwa hiyo ukisema kwamba chama kinaishi, maana yake sasa unazungumzia je, wanachama wake wanayaishi?
Ndio ambao wanachama wake ndio tunapata chama sasa, Chama cha Mapinduzi.
Maana yake kiitikadi unasema kwamba ni chama cha kijamaa kinaamini katika usawa binadamu, na yayo yamedadavuliwa kwamba kama nilivyosema kwamba watu wote ni sawa, kila mtu anastahili heshima na kuthaminiwa utu wake. Sasa je, wanachama wanayaishi haya? Ndio wanaishi. Kwa itategemea sasa, inategemea kwa ukubwa gani.
Kwa sababu palipo na watu 100 hawezi kukosekana wawili watatu ambao bado hawajaiva vizuri kwenye hii misingi, na ndio maana kumekuwa na mafunzo ya mara kwa mara kuwajengea uwezo wanachama. So unajua wako wanaoingia kwenye chama wakiwa bado wachanga, hawafahamu bado hizi taratibu. Wengine wana cross kutoka vyama vingine wanaingia bado hawajaiva vizuri katika misingi ya chama. Hapa nikwambie, huko nyuma ilikuwa lazima upate kozi ya miezi takriban 3 ndipo uweze kupewa kadi ya Chama cha Mapinduzi huko nyuma huko. Sasa hapa katikati kutokana na hii mambo yamekuwa fasta fasta sana. Mtu ana cross leo usiku wa leo anahama chama, kesho yuko chama kingine, kaingia CCM amepewa kadi.
Au kwamba uhitaji ni mkubwa.
Unaona?
Ukimwacha ataenda chama kingine.
Yes, sasa kumekuwa na kama kunyang'anyana hivi, kuwaiwai wanachama, lakini kimsingi yale mafunzo yalisaidia sana kuwajenga watu kuitikadi. Unajua itikadi ya ideology ni kama imani ya dini. Wewe hivi overnight tu unabadili dini bwana, inakuweje? Ulikuwa Muislamu overnight umeamka asubuhi Mkristo. Yaani ndio hivi ilivyo, wanataka watu waive kiitikadi. Mtu aliyeiva kiitikadi hawezi kayumba yumba, ataishi itikadi ya chama ambayo ni ujamaa na kujitegemea.
Ndio.
Yes.
Said Samba, ni kwa namna gani chama kinawalea vijana ili waweze kuja kuwa viongozi, lakini pia waweze kuendelea kuishi katika misingi ya Chama cha Mapinduzi, wasije wakatoka, kama ambavyo tunafahamu kwamba vijana ni maji ya moto, na saizi ukizungumza Gen Z, Gen Z, lakini kasema Gen Z hawa pia wapo pia kwenye vyama mbalimbali, wapo kwenye Chama cha Mapinduzi, wako Chadema, wako wapi.
Naam. Ya. Viongozi. Sawa. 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 Sawa.
Sasa Chama cha Mapinduzi kwa namna gani kinawalea vijana?
Kwanza mimi nikwambie mwandishi kwamba Chama cha Mapinduzi ndio maana kilianzisha jumuiya za chama ambayo ikaitwa Umoja wa Vijana. Ukitazama Umoja wa Vijana kwa miongozo yake ni kwamba ni tanuru la kuandaa viongozi. Ni wanasema chemichemi inayokuwa. Kwa hiyo unapokuwa Umoja wa Vijana unatengenezwa kuwa kiongozi baadaye. Na ndio maana tumekuwa na mafunzo, tumekuwa na makambi mbalimbali, tumekuwa na semina mbalimbali za kuwajengea uwezo vijana. Na mbali na hilo tu, ndani ya chama wakati tuko Umoja wa Vijana huko tunafundishwa namna ya kuchaguana sisi kwa sisi. Yaani demokrasia sisi tunaanza kuionyesha mapema. Ndio maana unaweza kukuta ipo mwenyekiti wa vijana wa tawi, katibu wa tawi, si kata, wilaya, mkoa hadi taifa kule kwa kina kawaida kule. Maana ni kwamba unaandaliwa kwa kiongozi baadaye, kesho na kesho kutwa hata kawaida hutamuona kawaida wa leo, miaka inayokuja atakuwa kisiasa. Wakina Kenani hawa alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana pale mkoa wa Iringa, ambaye leo tunamuita mwenezi wetu wa taifa. Lakini leo amekuwa kiongozi mkubwa, amepita nafasi mbalimbali. Hizo ni sehemu za kumwandaa kijana awe sehemu ya kulilinda taifa letu, ya kukilinda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunamwandaa kijana kwa misingi hiyo. Lakini mbali na hiyo, kwenye kanuni yetu ya Umoja wa Vijana tuna kitu tunaita chipukizi wa chama. Chipukizi wa chama huyu ana umri wa kuanzia miaka 3 mpaka miaka 14 nadhani hivi.
Mitatu anaelewa nini?
Maana ni kwamba anaanza huyu mtoto kujua
Kwa kumvalisha nguo za chama.
licha ya kuvalisha nguo za chama. Yaani unapomwandaa chipukizi, anaitwa chipukizi wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake moja anakuwa na kauli mbiu yake, elimu na matumaini, kwamba mimi wakati nasoma, lakini pia ndani ya kusoma kwangu nina matarajio kwamba ninaweza nikawa kiongozi mkubwa ndani ya nchi yetu. Hiyo ni sehemu ya kumwandaa kijana awe ni sehemu ya kuwa kiongozi mkubwa. Kwa hiyo sisi misingi hii unayoiona hii niliyoieleza ni kwamba inakwenda mbali zaidi, na ndio maana vyama vingi vinapata shida kwenda kwenye hatua ya kumaliza mchezo, na wanaishia hapa juu tu, kwa sababu matokeo yake wanapokwenda zaidi wanajikuta wanachama wabashaji au hawana mtu au candidate wa kugombea hata urais tu.
Matokeo yake sisi tunapomwacha mmoja tu hivi anaelea elea, wanachukua. Anayemchukua si kwamba ni wajuzi, ametengenezwa vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana anakuwa bora. Chukulia hata kipindi kile na Mheshimiwa Lowassa anaondoka, ni kada yule alikuwa mtu mwema kabisa, alifundishwa siasa bado mdogo mpaka akafika level nzuri. Bahati nzuri na yeye akasema, bana, mimi huku naona hii nafasi na banwa banwa, hebu ngoja niende nikapambane na huku. Wenzetu wakamchukua wakaenda naye, lakini wao ukisema kwamba wana mtu wa kumtengeneza mapema ili awe kesho awe kiongozi, ni hakuna. Na ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi misingi yake hiyo inakwenda sambamba na kijana kumwandaa kiongozi. Hata wakina Mwalimu Nyerere ukiwatazama walitawala wakiwa bado vijana wadogo sana, walikuwa vijana wadogo historia, lakini waliamini Chama cha Mapinduzi, waliamini Tani Yusriji, waliamini namna walivyoandaa ile misingi inaweza ikalinda taifa letu, inaenda ikakipaisha chama chetu. Na ndio maana leo tunapoadhimisha miaka 49 hatuna wasiwasi, tunakuja na kauli nzuri, kauli mbiu tunasema kwamba tumechagua umoja na amani kwa maendeleo ya taifa letu. Unaona? Maanake ni kwamba tunapenda tuendelee kutawala, kutawala, kutawala pamoja na kutawala lakini changamoto zipo, watu wanadamu hatupendani. Wengine wanatengeneza siasa za kuharibu taifa, hawatengenezi misingi ya kulinda taifa. Wengine wanajitengenezea makundi ya wanaharakati kuhakikisha kwamba wana defense misingi ya taifa letu ambayo iliyoasisiwa na viongozi wetu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata ukitazama tu historia ya vyama vingi namna ilivyoanza, imeanza katika misingi ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi wakati kinakwenda kuanzisha vyama vingi mwaka 92, wanachama walikutana kwenye vikao kuzungumza. Wapo waliokubali 20%, wapo waliokataa. Sasa bana, hivi vyama vingi hivi vitatuletea migo shida kidogo, kwa sababu vina mambo. Tulikuwa tunatathmini tu kwamba tuone namna bora ya kuwa na siasa nzuri, na bahati nzuri tukaruhusu hizi 20%. Bana jamani, hata wachache fanyeje, wasikilizwe.
Wapewe.
Wasikilizwe.
Unajua kuna ile wengi wape, wachache.
Wengi wape, lakini wachache tu wasikilize. Mategemeo yangu sasa nitegemea sasa kwamba tuwe na vyama vinavyojali misingi ya taifa. Mimi hapo ndo napata mashaka sana.
Kwa hiyo ina maana hatuna vyama ambavyo vinajali misingi ya taifa.
Ndio maana hata maana yake baadhi ya vyama vina tatizo, havijali misingi ya taifa, ni vinajali matarajio yao ya muda mfupi. Kwamba mimi nikiwa sasa leo kiongozi mkuu wa chama fulani, nataka mimi matarajio yangu ya kupitia chama hicho nipitishe mipango yangu ili maisha yangu yaendelee kuwa mazuri. Lakini hatengenezi kwamba mimi bwana nikiwa kiongozi wa chama fulani nianzishe chuo cha kutreni wanachama wangu wawe viongozi bora kwa kushirikiana na vyama vingine ambavyo viko ndani ya taifa letu. Sasa wewe unapotengeneza taifa la nani, chama cha kutengeneza uasi, unatengeneza kundi, na sasa hivi vijana wanajiita Gen Z, si Gen Z. Gen Z limetengenezwa tu ni vijana wako mitandaoni mle, na wao wanataka watengeneze taharuki kwamba wewe bwana ulivyovaa hivi
Lakini tuweke sawa hapa
tuweke sawa.
tuweke sawa hapa kwamba sio msimamo kwamba kuna chama ambacho kimetengeneza kundi la waasi. Sio msimamo
Mimi siweki msimamo huo, na ndio maana sijataja chama gani, sijataja chama gani, lakini ukifanya utafiti wa kiufundi kama binadamu mwenye future ya maendeleo, mwenye future uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, hauwezi ukashindwa kujua hiki chama namna kinavyokwenda lazima kitaharibu taswira ya taifa letu.
wa kituo, ndio. Ninyi kama UVCCM miaka 49 mkisema mtoke mjivunie, mnajivunia nini?
Yeah. Sisi tunajivunia mambo mengi kwa kweli. Moja ya vitu ambavyo mpaka sasa tunashukuru ni kwamba tunaona hatua kubwa ya maendeleo. Sayansi na teknolojia ndani ya taifa letu ni imekuwa kubwa. Kama leo miaka 61 kule tulikuwa na wanafunzi wachache kwenye vyuo, lakini leo naona wanafunzi wengi vyuo vinatema, wanasoma vizuri, Wanapata elimu safi. Hiyo ni hatua nzuri sana, tunajivunia kama umoja wa vijana. Lakini lingine tunajivunia namna uchumi wetu unavyokuwa katika nyanja mbalimbali. Tunajivunia leo kama umoja wa vijana tunapata wizara ya umoja, yani wizara ya maendeleo ya vijana kwenye taifa letu toka uhuru. Unaona, tunajivunia kumuona waziri kutoka ofisi ya rais kwa ajili ya kushughulikia maendeleo ya vijana. Hiyo ni hatua kubwa mno, kwa sababu tutazungumzia changamoto zetu ambazo tunaweza tukazitatua na tukatoa mwelekeo mzuri. Lakini bado tunaona kwamba tunashirikishwa vizuri, tunaona dira ya taifa imeandaliwa ya miaka 50. Sisi tunaona mafanikio mle ndani, ukisoma mle unaona.
Ndio.
Lakini pia ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tu zipo shughuli zilizoainishwa vizuri zinazogusa maendeleo ya vijana.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi naona mafanikio makubwa sana.
Sawa sawa. Sawa, shukrani sana.
Yeah.
Asante sana Sai Samba kwa maelezo yako.
Yeah.
Turejee kwa Sinza Godigodi. Kuna vyama ambavyo vilishiriki ukombozi barani Afrika ambavyo vina historia kama ambavyo ilivyo Chama cha Mapinduzi, lakini vimedondoka kwenye kushika dola. Lakini Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika dola. La tunafahamu kila chama lengo lake ni kushika dola.
Yeah.
Yeah.
Sahihi.
Chadema lengo lake ni kushika dola.
Shika dola.
Yeah.
ACT lengo lake ni kushika dola. CUF na vyote vyama vya siasa ambavyo vinatambulika kwa mujibu wa sheria. Unadhani ni kwa nini Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika dola?
Okay. Labda kabla sijajibu hiyo niseme tu kwamba Kwame Nkrumah aliyepata kuwa rais wa Ghana alisema ili taifa liweze kushika mkondo sahihi wa kiuchumi lazima kwanza lishughulikie siasa zake. Sasa siasa kwa nchi zetu hizi za Kiafrika, hata huko nchi za wenzetu za ulimwengu wa kwanza huko first world, eneo la kufanya siasa imekuwa kwenye vyama vya siasa kwa asilimia kubwa. Maeneo mengine wako independence, unaweza kuwa na wagombea huru, lakini kwa nchi kama yetu ambayo hairuhusu mgombea huru bado, eneo sahihi, eneo pekee ambalo mtu anaweza akafanya siasa ni kwenye vyama vya siasa.
Kupitia vyama vya siasa.
Yes, kupitia vyama vya siasa. Ndio maana katiba yetu ya nchi iko wazi kwamba huwezi ukateuliwa kuwa mgombea ubunge kama hujapendekezwa na chama cha siasa, kama si mwanachama wa chama cha siasa na kama hujapendekezwa na chama cha siasa.
Au ikitokea chama kikakufutia tu unakosa sifa.
Yes, unakosa sifa. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba narudi pia kwenye umuhimu wa kufundisha watu siasa. Ni muhimu aichukua kwamba kwa nini naanzia, uliuliza kwa nini chini sana mnajenga watoto huku miaka 3 na kuendelea. Kwa sababu waanze kuifahamu itikadi ya chama cha siasa, kwa sababu hakuna namna nyingine wote utakuwa diwani, utakuwa rais wa nchi hii kama si mwanachama wa chama cha siasa. Lazima tujenge msingi kuanzia huko chini. Na ndio maana wanasema, Mwalimu alisema ili taifa liweze kuendelea, taji ardhi, watu, uongozi bora, siasa safi.
Siasa safi.
Sasa siasa safi hii wewe Mwakapotela unataka uje uijue ukiwa uzeeni huko, yani ndio uanze kujifunza mambo ya siasa. Umestaafu utumishi wa umma au kulima huko, kilimo umestaafu, sasa ndio unaingia kugombea, unaingia kwenye chama cha siasa. Kwa hiyo nadhani kuna haja hiyo. Huko nyuma ulikuwa na somo la siasa kabisa, nakumbuka huko nyuma kabisa yetu. Lakini nadhani ni muhimu sana watu wakajua, kwa sababu hii siasa si ya kubeza, sio ya kubeza. Kuna watu wanabeza beza siasa, lakini wanashindwa kujua kwamba siasa ndio inaweza kuharibu uchumi ama ikajenga uchumi. Siasa ndio inaamua wewe ulipo shilingi ngapi Mwakapotela mwisho wa mwezi.
Kuna mtu
Siasa ndio inaamua ule kitu gani hapo mezani.
kuna profesa mmoja ananiambia siasa ni uchumi na uchumi ni siasa.
Sasa sio yes, unaona?
Yeah.
Kwa is politics that can mess the economy or can fix the economy. Ni muhimu sana watu wajifunze kutoka wakiwa wafahamu, yani wakawa na upeo masuala ya siasa. Hayo ni muhimu sana. Sasa nikija kwenye swali lako, nasema kuna vyama ambavyo vilishapotea. Ni kweli. Ni kweli. Mfano KANU hapa Kenya. Tangu ilipodondoka nafikiri nadhani kwa 2002 imefutika kabisa. Yaani sasa hivi ukienda Nairobi unaweza ukatafuta na tochi kuiona ofisi ya KANU. Imekuwa na wakina Gideon Moi ndio anajaribu kustruggle Kuifanya irudi, lakini imekuwa ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo lakini Chama cha Mapinduzi kimeendelea kubaki katika hatamu za uongozi. Kwa nini? Kutokana na mfumo wake, na hii inakubaliana na Profesa Pierre Lumumba. Alisema the only party in Africa ambayo imekuwa na structure nzuri kuanzia kwenye shina mpaka taifani in Africa ni CCM, Chama cha Mapinduzi cha Tanzania. Yeye aliongea akiwa Ghana na akasema kinachofuatia ni cha South Africa, ANC.
ANC.
Unaona? Kwa hiyo kwa muundo mzuri ambao umedadavuliwa kuanzia ngazi ya huku chini kabisa. Yaani ni chama pekee ambacho nikitaka hapa kuongea na balozi wa nyumba kumi aliyopo kule Rujewa Mbarali, kule Ihanga, kitongoji kule cha Ihanga au kitongoji cha Mkanyageni sijui, yaani naweza kumpata hapa sasa hivi hapa.
Ndio.
Yaani kina mfumo mzuri umeshuka kila sehemu, kila eneo hapa nchini. Na ndio maana imekuwa ni ngumu sana kukishinda Chama cha Mapinduzi. Kimekuwa kina mtaji. Unajua uchaguzi ni namba, lazima mkiingia kwenye uchaguzi idadi, kwa sababu kura ndio zinazoamua. Sasa kama tayari una wanachama wengi, maanake tayari unaenda kwenye uchaguzi una faida, una advantage ya wanachama wale, jumlisha wale wasio wanachama, kwa unapata kura za kutosha. CCM imeendelea kubaki kwenye hatamu za uongozi. Kwa nini? Kwa sababu imeendelea kuishi ile misingi yake. Pale niliuliza, je, tunaishi? Yes, misingi inaishi. Sema kumekuwa na modernization. Hata mwenyekiti wetu wa sasa Daktari Samia Suluhu Hassan alisema wakati akabidhiwa mwenyekiti wa chama kwamba kuna haja ya kumodernize huu jamaa. You see? Ni kwamba ukiangalia huko nyuma wakati tunatekeleza ile siasa ya ujamaa na kujitegemea, itikadi ambayo ndio itikadi ya chama huko nyuma huko, ilikuwa tulidhani kwamba lazima kuwe na kitu inaitwa state ownership, yani dola limiliki njia kuu za uchumi, njia kuu za na nyeti za uchumi kama chombo cha kusaidia kutekeleza ujamaa na kujitegemea. Huko nyuma tulidhani hivyo, lakini baadaye ilifanyika tathmini ya kina, ikaonekana sasa huku kwenye sekta ya umma ufanisi umepungua kwa kiasi kikubwa, kuna inefficiency kubwa, lakini rushwa ilitamalaki. Kwa hiyo ikapunguza ule uwezo wa umma, sekta ya umma katika kutuongoza kuelekea taifa la kujitegemea kama itikadi yetu ilivyotambulishwa kwenye Azimio la Arusha. Sasa baadaye kwa sababu Chama cha Mapinduzi sifa yake ni kwamba kinajibadili kulingana na mazingira. Baada ya tathmini ndio ikaja sasa hoja kwamba kwani lengo la Azimio inaposema ujamaa na kujitegemea, ambayo ndio itikadi ilitambulisha taifa letu kupitia Azimio la Arusha, ambayo ndio itikadi ya Chama cha Mapinduzi, lengo ni kwamba ni kujenga taifa huru la watu wanaojitegemea, si ndio? Watu wanaomiliki uchumi wao, sawa, watu wanaoongozwa na viongozi bora. Kama ni watu wanaomiliki uchumi wao, hivi ni lazima wamiliki kupitia state ownership, kupitia dola, umiliki wa dola? Kumbe wanaweza wakamiliki uchumi wa nchi kupitia labda mtu mmoja mmoja, vikundi, ushirika, vyama vya ushirika, sawa, kwa kuwawezesha kuwa na hisa, sawa, kuwa na mitaji kama inavyofanyika sasa. Unaona kuna uwezeshaji, kuna mifuko mingi ya uwezeshaji wa wananchi ili waweze kumiliki. Unaona tafsiri yake, yani imebadilika tu tafsiri kwamba imetoka kwenye state ownership, sasa imekuja kitu kama kinafanana fanana na kile ambacho walieleza waandishi wa Marekani Bale na Means. Wanasema people's socialism, nini, I mean people's capitalism, lakini hii sasa kwetu ni kama people's socialism, lakini actually ni ubepari wa umma, kwamba unawapa watu mitaji, unawawezesha kimitaji, watu wanakuwa na uwezo wa kumiliki hisa kwenye makampuni, kwenye mashirika, ili waweze kumiliki uchumi wa nchi, washindane kwenye soko.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Unajua mmoja anaweza kuwa na hisa, unajua hana uwezo, mwingine anaweza kuwa hata na hisa moja, mwingine hana kabisa, mwingine ana uwezo kupata hisa 50, mwingine 100, mwingine 1000. Kwa yote hii Unaangalia namna gani serikali inatengeneza mazingira ya kuwawezesha kiuchumi ili waweze kumiliki, kutimiza lengo la ujamaa na kujitegemea, utekelezaji wake ambao kwa sura hiyo.
Ndio, asante sana. Ndio. Mtazamaji, ni mahojiano kuelekea maadhimisho ya miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi ambayo itafanyika tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu 2026, ambapo Chama cha Mapinduzi itakuwa kinaadhimisha miaka 49 tangu kuanzishwa kwake. Sai Samba, huyu ni katibu wa Umoja wa Vijana CCM wilaya ya Temeke.
Na
Miaka hii 49 ya Chama cha Mapinduzi, unaona wanachama wakijivunia kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi?
mimi mwandishi niseme kwamba mpaka sasa wanachama wetu wa CCM wanajivunia sana kuwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu zamani tulikuwa na ile kadi ya kawaida wanaita ya gamba. Leo tuna kadi ya moto inaitwa kadi ya electronic. Hiyo ni heshima kubwa kwa mwanachama kuona kwamba leo alitoka kwenye analojia anakuja kidigitali. Hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo lazima mwanachama ajivunie. Wanazigombania hizo kadi. Kwa maana yake ni kwamba hiyo ni sura ya kupima kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi bado wanakipenda chama. Lakini pili, wanachama wa CCM wanajivunia kwa hatua ya maendeleo yaliyopigwa na serikali zote ambazo zimetoka karibu ya sita ya Mama Samia. Wanajivunia kwamba tunaona moja, taifa letu bado liko na umoja. Bado pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini wana CCM wanajivunia kuwa na taifa lenye umoja kuanzia kwa balozi mpaka ngazi ya juu. Tunaona kabisa kwamba wana CCM bado tuna umoja, na ndio maana kadiri tunavyokwenda mbele misingi ya chama bado inaonekanika bado imara zaidi. Hatujaona mwana CCM ambaye amesimama hadharani kusema jamani, hebu mimi chama hiki nimechoka kwa sababu naona namna tunavyokwenda sio. Na bahati nzuri chama chetu kiko vizuri sana katika misingi yake. Tunavyo vikao wana CCM wanajivunia.
Lakini wapo ambao tumesikia wakijivua.
Labda niseme kwamba vipo vikao ambavyo mwana CCM lazima ajivunie. Kama ana dukuduku lolote, ana nafasi ya kutoa maoni yake kwenye kikao chochote. Kama anahusika level ya mwanachama atapata nafasi. Kama anahusika kwenye kikao labda kamati ya siasa ya tawi atatoa, au cha wilaya, cha mkoa, ana nafasi ya kutoa maoni yake. Lakini pili, na namna ya kuwasilisha kero mbalimbali za wananchi. Chama hiki kinajitahidi sana kusikiliza kero, na ndio maana wananchi wote, wanachama, hata ukisema leo ni kuchukue mwandishi twende mahala fulani tunakoenda sisi kuazimisha sherehe za kuzaliwa kwa CCM, yaani utaona namna ushirikiano ulivyo mkubwa kwa wanachama wenyewe tu, lakini na wananchi walio wenye maeneo yale, kwamba mkiamua kupanda miti, wanachama wanakuja wote kushiriki kupanda miti. Maana yake ni nini? Hayo ni mafanikio makubwa sana namna wanachama wanavyoshirikiana.
Ndio. Tunafahamu siasa ina tabia ya kubadilika sana kulingana na mazingira na nyakati.
Yeah. Sawa.
Unaona bado Chama cha Mapinduzi kina nguvu wa misuli ya kuisimamia serikali iliyoko madarakani?
Yeah, kina nguvu. Kina nguvu kwa sababu mimi naamini kwamba viongozi wanaowakilisha serikalini asilimia kubwa wanaingia katika taratibu za chama, na kiongozi yote anayeingia kwenye anajua taratibu za chama hawezi kukosea. Na ndio maana ndugu yangu hapa amesema kwamba mwanachama anayeandaliwa au kiongozi yote anayeandaliwa hawezi kukiuka taratibu za chama, na ndio maana leo chama chetu kinaisimamia serikali. Tazama tu hata ziara za viongozi, tazama ziara ya mwenezi aliyoenda mkoa tu wa Singida pale, unaona namna anavyoisimamia serikali kwamba jamani, tuna changamoto ya hapa daktari, hatuna daktari. Anaiagiza serikali, waziri wa afya Mheshimiwa Mchengerwa, tafadhali naomba changamoto ya zahanati ya kituo cha afya mahara hakina daktari, tunaomba daktari apelekwe pale. Manake serikali nayo inakiri, Mheshimiwa Mwenezi tunalipokea, dakika sio nyingi tutaona mabadiliko yametokea. Unaona, lakini mbali na hilo tu, hata Mheshimiwa Rais wetu namna anavyoisimamia serikali kama mwenyekiti na vyombo vyake ni jambo zuri. Unaona mashirikiano ni mazuri, serikali iko salama, chama kiko salama, hakuna mgongano wa kimaslahi, utulivu upo ndani ya chama, utulivu upo ndani ya serikali.
Ndio. Asante sana.
Sinza, chama kimekuwa kikiandaa ilani
Yes.
kila baada ya miaka 5, na ilani ndio mkataba kati ya chama na wananchi.
Na wananchi
Na chama chenu, ninyi wanachama Chama cha Mapinduzi, chama chenu kimeshika sana, kimeingia mikataba mingi sana na wananchi.
mingi sana
Mbona cheka bwana?
Tunafurahi.
Umefurahi eh?
mingi na imetekelezwa, ndio maana wameendelea kukiamini.
Ngoja kwanza bwana Sinza. Mbona kimbia? Ilani zinajibu changamoto za wananchi ambazo zinaandaliwa
Naam. Zinajibu. Mfano tu, yes, mfano kwa sababu zingekuwa zitekelezwi, tumeweza kuongea hapa vyama vingine vya ukombozi vishang'oka siku nyingi.
na zinatekelezwa.
Manake kwa kuwa zinatekelezwa, kwa wananchi wameendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Tukianzia tu mfano mwaka 95 baada ya kurejesha mfumo wa vyama vingi nchini, CCM ule uchaguzi wa kwanza ule wa mwaka 95 baada ya kurejesha mfumo wa vyama vingi ilishinda kwa asilimia 61.8. Mwaka 2000 ikaja ikashinda kwa asilimia 71. Mwaka 2005 anapoingia Jakaya Mrisho Kikwete ilishinda kwa asilimia 80 Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2010 ile awamu ya mwisho ya ndugu Jakaya Mrisho Kikwete tulishinda kwa asilimia 62. Ukija mwaka 2015, yani katika historia ya Chama cha Mapinduzi, mwaka ambao ama uchaguzi ambao kilipata chini sana kura, yani ule ushindi ulikuwa ni mwembamba, ulikuwa ni mwaka 2015 wakati anaingia Dr. John Pombe Magufuli. Tulishinda kwa asilimia 58 ya kura zilizopigwa.
Nadhani kwa nini?
Mvuto wa wagombea. Kumbuka ametoka kueleza hapa.
Yeah.
Ndugu Lowassa hayati alitoka Chama cha Mapinduzi, alikuwa na watu, akagombea kupitia Chadema chini ya mwavuli wa Ukawa, Umoja wa Katiba wa Wananchi.
Yeah.
Akahama na watu, akahama na wana CCM, akapata kura milioni 6, 6 milioni plus, na Magufuli alipata milioni 8.8 kura. Lowassa ni asilimia 39, Magufuli asilimia 58. Kwa mara ya kwanza tangu kuasisiwa Chama cha Mapinduzi kupata ushindi mwembamba ilikuwa ni mwaka huo. Lakini walikuwa na wagombea wawili wana CCM wanashindana. Kumbuka hilo. Magufuli na huyu aliyeandaliwa toka siku nyingi.
Walikuwa mmoja alitoka Chadema, sio wana CCM wawili walikuwa wanashindana.
Na kama umeelewa kama bwana subiri bila kurejea, ndio niliposema kwamba mtu aliyeandaliwa vizuri kabisa misingi ya itikadi ya kijamaa ya Chama cha Mapinduzi ataenda kule atarudi tu. Yaani fuatilia wote walioenda, waliopikwa, waliokulia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wataenda upande wa pili, lakini baadaye watarudi, wanakumbuka walikotoka. Kwa hiyo bado imani ya wananchi kwa Chama cha Mapinduzi ni kubwa. Tumeongea hapa mpaka mwaka 2015 ushindi mwembamba asilimia 58. Yaani huo 58 ndio mwembamba. Mwaka 2020 unajua Magufuli alipopata asilimia 84. Chama cha Mapinduzi ilipata kura.
Mnaionaje hii imani kwamba wananchi bado wana imani na Chama cha Mapinduzi?
Ndugu, masanduku ya kura ndio yanayoongea. Mnapita mnatengeneza, umesema mnatengeneza ilani, manifesto ya chama inanadiwa nchi nzima. Sawa? Kuwaeleza tutaleta maji, umeme, afya, miundombinu ya barabara. Watu wanaielewa. Wanatupatia kura. Kwa hiyo unapima vipi? Unapima kupitia hilo sanduku la kura vile vile, lakini vile vile wewe huko mtaani, wewe si huko mtaani unaona uhalisia mambo yalivyo bwana. Sasa hivi maji kwa kweli sehemu kubwa ni bwerere maji hapa mijini mpaka vijijini, umeme zaidi ya vijiji 12 sasa hivi yote vimekuwa electrified, umeme upo nchi nzima. Sasa hivi kilichobakia ni kwenda sasa kwenye vitongoji yaani vijiji vinafikiwa sasa kwenda kwenye vitongoji.
Vitongoji.
Lakini grid ya maji unaona, yani sasa hivi maji tutakuwa kama tunavyopata umeme yani grid ya maji tunaletewa.
Naam,
Kwa hiyo ile manifesto inapokuwa inagusa, yes.
Ni wakati sahihi wa kuzungumzia gridi ya maji sasa hivi. Ni wakati sahihi.
Yes, ndio sahihi.
Miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi.
Of course. Kumbuka maendeleo ni mchakato. Hata Marekani bado mpaka leo hiyo wanapambana kufuta umaskini, bado wanao umaskini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haijalishi, na wale wana uhuru wenzetu wamepata uhuru zaidi ya miaka 200.
Asante.
Sisi tunazungumzia tu miaka 60 na ngapi tu sasa hivi jamani tunasherehekea.
Bado
Bado maendeleo ni mchakato, yani mchakato na watu, idadi ya watu inaongezeka.
ndio. Asante.
Tulipata uhuru tukiwa kama milioni 8 9, sasa hivi tuko zaidi ya milioni karibu 70 tutakaribia.
Sinza na wanachama mko zaidi ya milioni 13.
Yes. Ndio.
Mnajivunia.
Yes, tunajivunia.
Ndio. Kwa sekunde chache tafadhali.
Yeah.
Temeke ni kwa namna gani mnaadhimisha maadhimisho haya ya miaka 49 Chama cha Mapinduzi? Kwa sekunde chache.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake kuna shughuli ambazo tumejiwekea. Jumuiya ya wazazi na shughuli ambazo imeadhimisha jana, UWT na Umoja wa Vijana leo. Sisi Umoja wa Vijana tunaenda kupanda miti.
Ndio.
Kuna eneo la vyanzo vya maji inaitwa mashine ya maji upande wa Buza huko.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia tutaenda kutoa msaada kwa wahitaji. Kama unavyojua lazima kipindi hiki Chama cha Mapinduzi kithamini utu, kwa maana tunasema tunasonga mbele, kazi na utu na tunasonga mbele.
Shukrani. Sawa sawa. Kazi na utu.
Kwa hiyo tuna namna hiyo.
Asante sana. Shukrani sana. Na mimi niwashukuru sana wageni wangu, asante sana kwa kuja, makada wa Chama cha Mapinduzi, na leo nikasema tuwaite makada wa Chama cha Mapinduzi waje wazungumzie chama chao katika kuelekea maadhimisho ya miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Tunashukuru sana. Safi kabisa.
Tulikuwa na Sinza Godigodi ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya siasa hapa nchini Tanzania, na lakini pia kulikuwa na Sai Samba ambaye ni katibu wa Umoja wa Vijana CCM wilaya ya Temeke. Asante kwa kuja. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, tutarejea baadaye na Dorcas Ramsey Mtenga kukutana na wahariri. Endelea kutazama Baragumu Live kutoka Channel 10 kilicho bora kabisa.